Bahati na Willy Paul walikuja biashara, so mimi niliitwa na Willy Paul na Bahati, ukiwauliza wanakuambia wanapenda Mungu hata kama wakiwa kwa dunia. Na mimi nataka niwaambie kuna watu wengi wanaweza penda baba yako, lakini baba yako hawezi kuwa baba yao. Umeelewa? Kwa sababu wewe unaishi kwa nyumba moja na baba yako, ni baba yako, mnaishi kwa boma moja. Mimi naishi na Mungu kwa boma moja. Mungu ni baba yangu. Wale wanamtamani tu, wanasema huyo Mungu wao ni mzuri, baba yao mzuri, lakini si baba yao. So umeelewa? So wale walikuwa biashara, walikuja biashara, so wakaondoka kwa sababu waliona ni kama hakuna pesa. Baba yetu ni mwerevu, aliamua afiche pesa wasizione kwa sababu anataka kumtumia kupata hela. Akaamua sisi watoto wake ndio tutakuwa tunapata hizo hela. So ukifuata Mungu kwa hela utahuzunika. Ukifuata Mungu kwa kumpenda utafurahika.
Okay, kwa hiyo umesimama na msimamo wako, na kwa sababu Mungu alikuita utaendelea kusimama kwenye gospel siku zote.
Ni hivyo. Yeah.
Kuna kipindi ulituambia bwana, mimi ndo msanii ambaye nina pesa Afrika Mashariki. Hata Diamond Platnumz namzidi. Vipi viwango vyako bado vinasoma vile vile?
Ukweli Diamond kwa pesa, ninaweza kuwa nimekuja hapa Watanzania waoni nipo maybe wengi, lakini kwa kweli namzidi Diamond kwa hela, na naomba msamaha sana kama nitawaumiza kwa moyo wale ambao wanaona Diamond ako na hela. Ninamzidi hela na sikupenda kwangu. Ananizidi kuimba maybe kwa sauti nzuri, ananizidi kwa maybe kwa muonekano mzuri, ananizidi kwa followers, ananizidi kwa YouTube views, but mimi namzidi kwa sababu yeye ako na followers wengi wa kidunia. Mimi namzidi Diamond kwa sababu niko na follower mmoja, Diamond ana. Yesu ananifollow na ananifuatilia sana na ananitumia sana, so na ameniamua kunipa hela, so niko na hela nyingi namzidi. Lakini leo ilikuwa ni siku ya Yesu kufufuka, sitaki tuifanye about majigambo ama nini, lakini mimi napenda kujigamba sana kwa sababu nataka kuambia watu wajue kwamba baba yangu ana hela, baba yangu ana mazuri, baba yangu ana vitu vizuri sana, na napenda kupea watoto wake, wala nawapendelea, na mimi ni mmoja wao, na wao wakimtaka, wakimpenda atawapea, wakimfuata kwa hela hawezi wapea. So napenda tu kumpea Mungu sifa hivyo.
Kabisa. Okay, kuna hichi kidogo amekizungumza msanii Harmonize, kwa sababu tunazungumza sanaa kwa ujumla, haijalishi ni kwenye muziki wa dunia, lakini mara nyingi tunashirikiana, ndio maana Diamond yuko hapa pia na nini, kwa sababu lengo kubwa ni kudumisha sanaa pia ya Afrika Mashariki, kuipeleka mbele. Alisema kwamba msanii yoyote Afrika Mashariki asiyekuwa na Range Rover asimwongereshe. Of course, kutoka Kenya pale Khaligraph Jones kasema yeye ndio msanii wa kwanza kumiliki Range kule Kenya. So yeye na Harmonize wataendelea ku hang out fresh, lakini kwako Ringtone una Range na Harmonize amesema hataki msanii asiye na Range Afrika Mashariki asimuongereshe.
Ukienda kwa Google, Google Ringtone Apoko Range Rover. Nilinunua Range Rover yangu ya kwanza mwaka 2010 Vogue ya V8. Nikanunua Range Rover yangu ya pili mwaka wa 2014 wakati Uhuru Kenyatta alikuwa rais. Mimi nilikuwa namsaidia Uhuru Kenyatta. So nimekuwa na ma Range Rover haya. Nilikuja Tanzania miaka mitatu iliyopita corona ikiendelea. Nilikuwa msanii wa kwanza Afrika mzima kuwa na Range Rover SVR ya Sport. Nilikuja nayo hapa Dar es Salaam. Nilienda nayo kwa ma media houses akina Clouds akina zote, nilienda interview kwa nilikuwa nayo. So mimi nataka kumwambia Harmonize na tunamsherehekea, tunamheshimu kama msanii, ana uwezo sana, ana talanta, ako na nyota. Lakini mambo ya Range Rover inakaa utoto, kwa sababu sisi wengine tulianza kuendesha ma Range Rover miaka zaidi ya 10 iliyopita. Sasa mimi sikuwahi waambia watu wasinisalimie, wasiniongeleshe juu ya Range Rover. Range Rover nimekuwa nazo mingi, nimekuwa na Range Rover 3 tangu nianze kuimba, Range Rover 3 za kifahari. So sijaiambia mtu asiniongeleshe hivyo.
Kwa hiyo ni utoto tu la Khaligraph Jones kusema kwamba yeye ana wasiwasi.
Khaligraph amedanganya kwa sababu Khaligraph, mimi nimenunua Range Rover, Range Rover 3 mbele ya Khaligraph.
Sawa. Ringtone, tutarajie nini?
Natarajiwa na Rose kwa sababu Rose anafaa kuniintroduce.
Okay, sawa, nakutakia kila la heri.
Asante, mbarikiwe.
Shukrani sana.
Wapigieni makofi. Wapigie makofi tena. Njoo kijana wangu. Haleluya. Haleluya tena, haleluya. Naomba tupigie makofi, huyu kijana amehusika sana na matibabu yangu. Bwana asifiwe.
Mheshimiwa Waziri, huyu kijana alikuwa anajitolea kile kitakapohitajika chochote. Alipokuwa anaitishwa chochote alitoa. Na ndio mwenyekiti wa waimbaji, atasema mwenyewe kule Kenya. Kwa hiyo alifanya kwa zamu. Walipotaka sema rudi nyumbani, akasema kwani sisi wa Kenya na wa Tanzania si kitu kimoja? Unarudi nyumbani kufanya nini? Utakaa hapa, utakuwa hapa, maana wewe pia umetuhubiria na hatujui wa Tanzania walikulisha chakula, lakini umetuhubiria sisi. Tafadhali naomba usalimie.
Bwana Yesu asifiwe. Haya, hawa ni wale watu ambao wajui Yesu anafanyanga nini. Kama unapenda Yesu, Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Mimi naitwa Ringtone, napenda Yesu kama mwokozi wa maisha yangu. Na mheshimu mama sana kwa sababu mama nilimjua kitambo, na mama akiwa Kenya kama nyinyi hamna haja, huyu tunampenda sana.
Hawananipenda wao, si unaona? Si unaona wanavyonipenda? Hey, piga makofi kwa Watanzania.
Kwa kweli Wakenya wanapenda waimbaji wa Tanzania. Wakenya wanapenda mama, wanampenda Shusho.
Ndio. Ndio.
Diamond anapendwa sana Kenya.
Ndio. Ndio.
Wakenya wanawapenda nyinyi kutushinda. So nilikuwa naomba leo juu ni mtoko wa Pasaka, waambie Watanzania wanipende kuwashinda, at least warudishe mkono.
Ndio. Hey! Amina. Amina.
Sawa, so mimi nafurahia sana kuwa hapa mara yangu ya kwanza.
Ndio.
Sijui naweza sema nini kingine, lakini Mungu amekuwa mwema.
Amina.
Yes.
Amina.
Na
Aha. Sisi tumefurahia umekuwepo hapa Dar es Salaam na Tanzania hii, mambo yote yako hapa. Ukiona Tanzania huko inafanya mambo mazuri yanaanziaga hapa. Ukiona kila kitu chochote, fashion zote zinatoka hapa. Sawa. Hata ukikuta watoto kule wameharibika wanawehu, umeanzia hapa.
DJ, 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 DJ. DJ, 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 DJ. Mimi ile pindi nyimbo napenda sana ya mama ni wakati alitoka hospitali. Walionicheka wanaona haya. Mnaijua? Wangapi wanaijua? Sasa ona nina walio asante Yesu walionicheka.
Asante.
Haya, ni wangapi wanapenda hiyo nyimbo? Kama haya, wacha nifanye ki Nairobi. Watu wangapi wanapenda Yesu? Mnapenda Yesu? Kama unapenda Yesu ruka kidogo. Hii tunafanya Kikenya sasa. Wale wanapenda Yesu, ruka kidogo. Mnapenda Yesu? Kama unapenda Yesu weka mikono miwili juu. DJ, unapenda Yesu? Kama unapenda Yesu weka hiyo ngoma kaa tayari.
Anapenda, anapenda, anapenda.
Kama unapenda Yesu, kama umpendi usijaribu.
Anampenda.
Mnapenda Yesu?
Ndio.
Kama unapenda Yesu mikono miwili juu. Kama hutaki mambo ya Yesu usijaribu. Angalia jirani yako, ujue hiyo ndio hataki mambo ya Yesu.
Asante sana, asante sana.